Ndoto kubwa, trust the process, au vipi? Amini katika mlolongo, kwa sababu mafanikio yote yanahitaji step by step movement. Hauwezi ukaamka tu asubuhi afu ukajikuta umefanikiwa. Session ya tatu inafuata na nimechill na mwanangu pia, tumepiga mastori mengi sana. Sasa nataka ukamsikilize live kabisa. Yeye anafanya mitikasi yake tu na anaamini kwamba siku moja atakuja kufika kama wale wengine ambao wametoboa. Nazungumzia kina Martin Kadinda, Mustafa Sanali na wengine wengi sana. Hii ni Sambaza Ufahamu Online TV. Cha kufanya usinengeneke mzee wangu, we nenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza pale, lakini pia acha comment yako, niambie kwamba mwamba ambavyo utamsikia atavyozungumza, nini maoni yako? Je, atadoboa, atafika pale ambapo anataka ama twenzetu? Tumeshafika sehemu ambapo mwanetu yupo na tunataka tuzungumze naye pia, kwa sababu ndoto kubwa ndio kitu ambacho tunafanya na nia yetu ni kwamba washikaji wazidi kufanikiwa sana kwenye michongo yao, au vipi? Huyu hapa unamuona ndo naenda kupiga naye story. Bwana, nakuaje?
Fresh, mambo vipi?
Sana, mimi naitwa Zedo, au vipi? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zahoro Ahmad Musa kutoka Nachingwea Lindi.
Sawa kabisa. Na lengo la kuja hapa bwana, tunaamini sisi kama vijana waga tuna ndoto kwenye maisha yetu, au vipi? So nikaona kwamba una ofisi hapa na unafanya michongo yako, nikapenda kuja kufahamu, je, ulikuwa una wazo siku moja kwamba ndoto yako uje kuwa fundi ama umedondokea tu?
Mimi bana nimedondokea. Ya.
Ndoto yako wewe ilikuwa ni ipi?
Mimi nilikuwa ni fundi wa magari. Ya.
Sasa changamoto ambazo labda ulikutana nazo ukaona okay, mimi siwezi kuwa tena fundi wa magari, nataka mpaka umekuja kwenye ufundi wa nguo. Ilikuwaje hapa? Kwa sababu distance ni ndefu sana kutoka kwenye magari mpaka nguo, mzee wangu.
Ni kweli mambo ya kiuchumi ndio yamenikwamisha mimi nisifike malengo yangu.
Kiuchumi kivipi sasa? Nataka ufafanue kidogo.
Pesa.
Yani nataka nifahamu support ulikosa kwa wazee ama kuna watu mtaani ambao uliomba support wakakunja ama kuna namna gani? Yani ule uchumi ule nataka unyangamue hapo ili mtu ambaye anatuangalia kupitia Sambaza Ufahamu Online TV na yeye aweze kufahamu.
Support kwa wazee kiuchumi walishindwa kunipeleka VETA.
Okay, sawa. So we baada ya kuona kwamba wazee wameshindwa, ulitumia njia gani nyingine tena ya kuomba support labda ili uweze kufikia ndoto zako?
Nikaona kwamba kutokana na kiuchumi nikaridhika na ile hali ambayo nilikuwa nayo, nikaenda kwenye situation ambazo za kazi ambazo za uchumi wangu ambao uko chini. So nikaangukia huko.
Okay, sawa. Sasa nataka nifahamu pia kushona unashona na I mean kwamba unaingiza chochote kitu. Je, dream yako bado iko pale pale kwamba ukipata chochote basi ukajiendeleze ili uwe fundi wa magari ama ndo imeshakufa ile ndoto?
Hapana, haijafa, ila isipokuwa kwamba najipanga, ni kama mambo yakiwa fresh naelekea huko kwenye ufundi wa magari.
Okay, una miaka mingapi labda kwenye ufundi wa kushona?
Na kama miaka 5 hivi.
Wazee wako baada ya kuona wewe umekuja kwenye ufundi wa kushona na ndoto yako ilikuwa ni ufundi wa magari, reaction yao ya kwanza kabisa ni kipi cha kwanza ambacho walikusii ama walikuambia?
Palipofikia sio kuwasubiri tena wazee, ila mimi inabidi ndo nijiongeze. Nifikie malengo yangu.
Sawa, una familia?
Ya.
Una mke na watoto, si ndio?
Ya. Wawili.
Sasa unahisi majukumu ya kifamilia, majukumu ya kikazi na ndoto ambazo uko nazo unaweza ku maintain zote kwamba ukafika sehemu ambayo unahitaji
Ya, naweza kumaintain
kwa kufanya kipi na kipi?
kwa kujiwekea balance au akiba ndogo ndogo, ikifikia muda fulani basi na uwezo wa kuelekea huko.
Sawa. Inaonyesha kwamba nusu kama hujakata tamaa, lakini nusu inaonekana kama tayari ushapotea kwenye njia, au vipi eh?
Hamna, sijakata tamaa. Sijakata tamaa hata kidogo.
Kwa hiyo nataka ni uniaminishe sasa mimi, lakini pamoja na watazamaji wa Sambaza Ufahamu Online TV kwamba wewe hujakata tamaa. Nataka nisikie maneno matatu kutoka kwako.
Kwenye maisha na wasihi vijana wenzangu, hata licha ya kijana, hata kama mzee, na waambia kwamba wasikate tamaa katika maisha, katika kujiendeleza, wajiendeleze, maisha yanakaa vizuri.
Kitu ambacho kijui mwamba anavyoongea bwana anatilia hata huruma, au vipi eh? Kwa sababu inaonekana kama kana namna moja au nyingine kwamba tayari ile ndoto ya kuwa fundi mkubwa wa magari kama inapotea, lakini mimi na wewe ndo tunaweza kumuinspire jamaa alafu akazidi kukaa kwenye kile ambacho anakiwaza, kwa sababu ndoto kubwa ndo dhumuni lake, kuona washikaji wanaishi na ndoto zao, lakini sio ndoto zinaishi na wao, au vipi eh? Sasa nataka nifahamu pia elimu yako wewe elimu yako ulifikia yani level ipi? Nazungumzia ulifikia level ya form 4, form 6 chuo ama?
Elimu niliyokuwa nayo ya kidato cha 4.
Yeah.
Sawa, sasa tunaamini kwamba popote pale ambako unataka kuongeza maarifa au vipi, eh? Kuongeza knowledge kichwani, yani uwe na maarifa, unaweza ukatumia njia tofauti. Unaweza ukatumia njia ya kusoma, unaweza ukatumia njia ya kuona, kutazama, kusikiliza, lakini pia na kujifunza au vipi, eh? Kwa kushiriki physically au mentally. So nataka nifahamu kwako wewe unaongezaje ujuzi either wa kazi yako ambayo uko nayo ya ufundi, kwa njia ipi ambayo unaongeza ujuzi? Kusoma, kutazama, kushiriki au njia ipi ambayo unatumika kuongeza maarifa?
Kusoma na kushiriki.
Kusoma vitabu, gazeti, majarida, nakala au kitu gani ambacho unasoma sana wewe?
Ni peperushi. Yeah.
Da, noma sana bwana. Tulikuwa na Mwamba hapa na bado tuna michongo kadhaa ili tuweze kumalizana mimi na yeye. Sasa nataka uniambie kitu cha mwisho kabisa kwamba tutegemee nini kutoka kwako miaka 4 mbele?
Baada ya miaka 4 nitakuwa nimetoka hapa nilipo, nimeshasogea mbele
Kivipi sasa?
kwenda kujifundisha ufundi ambao malengo yangu yalikuwa au ndoto yangu ambayo inataka.
Bwana Mwamba amesema kwamba baada ya miaka 4 tayari atakuwa anaishi na ile ndoto yake ya yeye kuwa fundi mkubwa wa magari. Mimi namtakia bless nyingi sana kwa sababu ndoto kubwa ndio kitu ambacho inafanya. Usisahau kusubscribe account yetu, naitwa Zedo. Au vipi eh? Mashavu mengi yaende kwa Mr. Director pale nyuma ya kamera. Ametisha sana kwa sababu amesababisha tunatoka clear kabisa. Bwana huyu ndo shemeji au?
Huyo rafiki yangu.
Bwana imeisha hiyo rafiki yake.